Wa Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher na katika siku ya leo nakuletea habari mchanganyiko ambapo nitakuletea habari kadha wa kadha ambazo zimezua mijadala na gumzo katika maeneo tofauti tofauti, na tunaanzia pale nchini Uganda. Katika nchi ya Uganda bwana, kuna jamaa wawili ambao wameshikiliwa na jeshi la polisi ambapo mmoja alionekana akiuza senene. Unawajua senene wewe? Senene kwa mara nyingi sana wanapatikana ukanda wa kanda ya ziwa, naweza nikasema ukija Kagera senene wanapatikana sana. Kwa hiyo huyu jamaa alionekana katika ndege ya Uganda Airline akiwa anauza senene, lakini wapili wake ambaye alikamatwa ni aliyekuwa akirekodi video. Kwa hiyo polisi wamewashikilia kwa sababu inaonyesha hawa jamaa walikataa kutii amri ya ugonjwa wa uviko 19 katika ndege hiyo, ambayo amri hiyo walipewa na wahudumu katika ndege hiyo. Na polisi wanasema endapo watu hawa wataonekana kuwa wana hatia katika makosa hayo, wanaweza kufungwa hata kwa miaka takribani 7. Na waliokamatwa ni bwana Paulo huyu, anaitwa Paulo Mubiru mwenye miaka 27. Huyu ndiye alikuwa akiuza senene, lakini mwingine wa pili yake aliyekamatwa anaitwa Hajibu Kigundu Hajibu mwenye umri wa miaka 25. Kwa hawa wameshikiliwa na jeshi la polisi pale nchini Uganda kwa ajili ya tuhuma hizo ambazo zinawakabili. Habari nyingine ambayo tulionayo hapa ni kutoka mamlaka ya hali ya hewa TMA, ambapo mkurugenzi wa mamlaka hiyo Agnes Kijazi amesema kwamba uwekezaji ambao serikali iliufanya katika swala zima la masuala ya utabiri wa hali ya hewa imeboreshwa kwa asilimia 88.3, ambapo pia imeongeza kiwango cha uchumi shindani ambao unaendelea sasa, ambapo Tanzania ipo katika uchumi wa kati. Habari nyingine tulionayo ambayo pia inatufungia katika habari mchanganyiko katika siku ya leo ni kutoka katika mkoa wa Geita, ambapo wakati mvua ikiendelea kunyesha katika maeneo tofauti tofauti nchini Tanzania, mvua ambayo imenyesha hivi karibuni katika mkoa huo umesababisha hasara ya milioni 10, ambapo watu wanne walijeruhiwa ambao ni washirika wa kanisa la AIC, ambapo watu wanne wamejeruhiwa ambao ni washirika wa kanisa la AIC linalopatikana katika wilaya hiyo ya Chato mkoani Geita, wakati wakiwa katika kanisa hilo ambalo pia limezuliwa na nyumba baadhi zikiwa zimezuliwa, na hasara hiyo ya milioni 10 ikiwa imesababishwa na upepo mkali ambao uliweza kuezua kanisa hilo pamoja na baadhi ya nyumba. Kumbuka katika habari mchanganyiko siku ya leo ulikuwa nami mtangazaji wako Goodluck Christopher, lakini pia unaweza ukaniita Uncle G, na nyuma ya kamera yupo Rashidi Hassan ambaye amehakikisha kwamba kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutokea hapa Simamia TV na Simamia.com.